Ndiyo, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana mahali hapa tuweze kuungana sasa kwa ajili ya kipindi chetu hiki kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Mtakuwa nami Mwalimu Petro, hivyo ninawakaribisha sana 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 uweze kuandaa Biblia yako karibu na daftari yako, ili pindi tunaposoma neno na wewe unafuatilia na kile na ule mstari utakaokuwa unakugusa sana moyoni, utakuwa unauandika kwenye daftari yako na unajipa nafasi ya kujiombea neema ya kuishi hiyo mistari. Maana siku zote neno linalogusa sana moyo wako ndio eneo ambalo Roho Mtakatifu anakuwa anaongea na wewe kwa wakati huu. Karibuni sana wapendwa, tuombe. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao unatuunganisha wanao kwenda kulisoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu katusimamie ili tulisome na tupate nafasi ya kulielewa katika sifa na utukufu wa Mungu. Roho Mtakatifu uliye mwanga wetu na nuru yetu, achilia upako wako na neema yako ili sote mahali hapa tupate kuimarishwa kwa neno lako la uzima, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma Biblia na tupo kwenye kitabu cha Agano la Kale, na leo tutasoma kile kitabu cha Mambo ya Walawi, ikiwa ni moja ya vitabu vya Agano la Kale vya kihistoria kilichoandikwa na Nabii Musa. Na leo tutasoma ile sura ya 21 na sura ya 22, ambapo katika Mambo ya Walawi sura ya 21 tutapata nafasi ya kuangalia marufuku katika maisha yao binafsi ambao makuhani waliweza kuagizwa maagizo mbalimbali. Pia tutaangalia vizuio vya ukuhani. Pia tutapata nafasi ya kusoma sura ya 22 hii siku ya leo katika Mambo ya Walawi, na katika sura ya 22 tutaona marufuku kwa wanaokula vitu vitakatifu. Tutaona juu ya makuhani, tutaona juu ya wasio makuhani, yani masharti mbalimbali waliopewa kuhusu vitu vitakatifu. Lakini pia Mungu atatusaidia, tutasoma pia maagizo kuhusu wanyama wanaotolewa sadaka. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project, tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 21. Kisha Bwana akamwambia Musa, nena na hao makuhani wana wa Haruni, uwaambie, mtu asijinajisi kwa ajili ya wafu katika watu wake, isipokuwa ni kwa ajili ya jamaa yake wa karibu, kwa ajili ya mama yake, na kwa ajili ya baba yake, na kwa ajili ya mwanawe, na kwa ajili ya binti yake, na kwa ajili ya nduguye mwanamume, na kwa ajili ya umbu lake aliye mwanamwali, aliye wa udugu kwake, ambaye hajaolewa na mume, ana ruhusa kujitia unajisi kwa ajili yake huyo. Asijitie unajisi, ijapokuwa ni mkubwa katika watu wake, hata akajinajisi. Asijifanyie upaa kichwani, wala wasinyoe pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale katika miili yao. Watakuwa watakatifu kwa Mungu wao, wala wasilinajisi jina la Mungu wao, kwa kuwa wao ndio wasongezao sadaka za Bwana kwa njia ya moto, chakula cha Mungu wao. Kwa ajili ya hayo watakuwa watakatifu. Wasimwoe mwanamke aliye kahaba, au huyo aliye mwenye unajisi, wala wasimwoe mwanamke aliyeachwa na mumewe, kwa kuwa yeye kuhani ni mtakatifu kwa Mungu wake. Kwa hiyo basi utamtakasa, kwa kuwa yeye husongeza chakula cha Mungu wako. Atakuwa mtakatifu kwako wewe, kwa kuwa mimi Bwana niwatakasaye ninyi ni mtakatifu. Na binti ya kuhani yeyote atakapojitia unajisi kwa ukahaba, amemtia unajisi baba yake, atachomwa moto. Na yeye aliye kuhani mkuu katika nduguze, ambaye mafuta ya kutiwa yamemiminwa kichwani mwake, naye akawekwa wakfu ili ayavae hayo mavazi, yeye hataziacha wazi nywele za kichwa chake, wala hatazirarua nguo zake, wala hataingia penye maiti, wala asijitie unajisi kwa ajili ya baba yake wala mama yake, wala asitoke katika mahali patakatifu, wala asipatie unajisi mahali patakatifu pa Mungu wake. Kwa kuwa utakaso wa hayo mafuta ya kutiwa ya Mungu wake ujuu yake. Mimi ndimi Bwana. Naye atamwoa mwanamke katika ubikira wake, asimtoe mjane, wala mwanamke aliyeachwa na mumewe, wala mwanamke mwenye unajisi, wala kahaba, lakini atamwoa mwanamwali katika watu wake mwenyewe. Naye asiwatie unajisi kizazi chake katika watu wake, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nimtakasaye. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni umwambie, mtu awa yeyote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake. Kwa kuwa mtu awa yeyote aliye na kilema hatakaribia, mtu kipofu au kiwete, au mtu aliye na pua iliyoharibika, au aliye na kitu kilichozidi vimpasavyo mwili, au mtu aliyevunjika mguu, au aliyevunjika mkono, au aliye na kijongo, au aliye kibeti, au aliye na kilema cha jicho, au aliye na upele, au mwenye buba, au aliyevunjika mapumbu. Mtu awa yeyote wa kizazi cha Haruni kuhani aliye na kilema asikaribie kuzisongeza sadaka za Bwana kwa njia ya moto. Ana kilema huyo, asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake. Atakula chakula cha Mungu wake katika hicho kilicho kitakatifu sana na hicho kilicho kitakatifu. Lakini hataingia ndani ya pazia, wala asikaribie madhabahu, kwa sababu ana kilema, ili kwamba asipanajisi patakatifu pangu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Basi Musa akanena na Haruni na wanawe na wana wa Israeli wote. Mlango wa 22. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, ili wajitenge wenyewe na vitu vitakatifu vya wana wa Israeli ambavyo wanitakasia mimi, tena kwamba wasilinajisi jina langu takatifu. Mimi ndimi Bwana. Waambie, mtu yeyote wa kizazi chenu chote katika vizazi vyenu atakayevikaribia vile vitu vitakatifu ambavyo wana wa Israeli wamtakasia Bwana, naye ana unajisi, mtu huyo atakatiliwa mbali asiwe mbele zangu. Mimi ndimi Bwana. Mtu yeyote wa kizazi cha Haruni aliye mwenye ukoma au mwenye kisonono, yeye asile katika vitu vitakatifu hata atakapokuwa safi. Tena mtu awa yeyote atakayekinusa kitu kilicho na unajisi kwa sababu ya wafu, au mtu ambaye shahawa humtoka, au mtu amgusaye mnyama atambaaye wa kumpatia unajisi, au kwamba amgusa mtu wa kumpatia unajisi kwa unajisi wowote alionao, huyo mtu atakayegusa kitu chochote namna hiyo atakuwa najisi hata jioni, naye hatakula katika vitu vitakatifu asipooga mwili wake majini. Jua likiisha kuchwa atakuwa safi, kisha baadaye atakula katika vitu vitakatifu, maana ni chakula chake. Nyamafu au mnyama aliyeraruliwa na wanyama asile, asijitie unajisi kwa hiyo nyama. Mimi ndimi Bwana. Basi kwa hiyo watayashika mausia yangu, wasije wakachukua dhambi kwa hayo, nao wakafa humo wakiyanajisi. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Mgeni awa yeyote asile katika kitu kitakatifu. Mgeni wa kuhani akaaye kwake, au mtumishi aliyeajiriwa, asile katika kitu kitakatifu. Lakini kwamba kuhani akinunua mtu yeyote kwa kumnunua kwa fedha zake, yeye atakula katika hicho, na hao waliozaliwa nyumbani mwake watakula katika chakula chake. Na binti ya kuhani, kwamba ameolewa na mgeni, asile katika sadaka ya kuinuliwa katika vitu vile vitakatifu. Lakini kwamba binti ya kuhani ni mjane, au kwamba ameachwa na mumewe, wala hana mtoto, kisha amerudi na kuketi katika nyumba ya baba yake kama vile katika ujana wake, yeye atakula katika chakula cha baba yake. Lakini mgeni awa yeyote asile katika chakula hicho. Tena kama mtu yeyote akila katika kitu kilicho kitakatifu pasipo kukijua, ndipo ataongeza sehemu ya tano juu ya kitu hicho na kumpa kuhani kitu hicho kitakatifu. Wala wasivinajisi vitu vitakatifu vya wana wa Israeli wavisongezavyo kwa Bwana, hata wakatwika ule uovu uletao hatia, hapo walapo vitu vyao vitakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe na wana wa Israeli wote, uwaambie, mtu yeyote wa nyumba ya Israeli au wa wageni walio katika Israeli Atakayetoa matoleo yake, kama ni nadhiri zao mojawapo, au kama ni sadaka yoyote ya hiari watakayomtolea Bwana kwa kuwa sadaka ya kuteketezwa, ili mpate kukubaliwa, mtaleta mume mkamilifu katika ng'ombe au katika kondoo au katika mbuzi. Lakini mnyama yeyote aliye na kilema msimtoe, kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu. Na mtu awa yeyote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani, ili kuondoa nadhiri, au sadaka ya moyo wa kupenda, katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu, apate kukubaliwa. Pasiwe na kilema ndani yake chochote. Kipofu au aliyevunjika mahali, au kiwete, au aliye na vidonda, au aliye na upele, au aliye na kikoko, hatamtolea Bwana wanyama hao, wala msiwasongeze kwa Bwana kwa njia ya moto juu ya madhabahu. Ng'ombe au mwana-kondoo aliye na kitu kilichozidi, au aliyepungukiwa na kitu katika vitu vya mwilini mwake, mna ruhusa kutoa kuwa sadaka ya moyo wa kupenda, lakini kwa ajili ya nadhiri hatakubaliwa. Mnyama aliyeumia mapumbu yake, au kusetwa, au kuvunjwa, au kukatwa, msimtolee Bwana, wala msifanye hivi katika nchi yenu. Wala msisongeze chakula cha Mungu wenu katika wanyama hao mmojawapo kitokacho mkononi mwa mgeni, kwa sababu uharibifu wao u ndani yao, wana kilema ndani yao, hawatakubaliwa kwa ajili yenu. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, hapo ng'ombe au kondoo au mbuzi akizaliwa, atakuwa pamoja na mamaye muda wa siku 7, na siku ya 8, na baadaye atakubaliwa kuwa ni sadaka kutolewa kwa Bwana kwa njia ya moto. Tena kama ni ng'ombe au kama ni kondoo, msimchinje huyo na mwanawe wote wawili kwa siku moja. Tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinja ili mpate kukubaliwa. Italiwa siku iyo hiyo, msisaze kitu chake hata asubuhi. Mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo mtayashika maagizo yangu na kuyafanya. Mimi ndimi Bwana. Wala msilinajisi jina langu takatifu, lakini nitatakaswa mimi katika wana wa Israeli. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi, niliyewaleta mtoke nchi ya Misri, ili niwe Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana.